Habari ya mchana huu ndugu yangu. Kwa majina mimi naitwa Bakari Juma Muhammad. Mimi ni dokta kutoka Baitul Afya Herbal Clinic. Lakini mimi nahusika pia tu kwenye masuala ya madawa. Nipo kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe ndugu yangu ambaye unanisikiliza muda huu, lakini pia kwa wewe ndugu yangu ambaye unatamani sana kuja kwenye kituo chetu cha Baitul Afya Herbal Clinic kilichokuwepo Mwanyanya kwa Mwarabu. Nafikiri kulikuwa kuna kesi ambayo wengi wao wanatamani kuifahamu na ifafanua vipi kesi hii, na si kesi nyingine bali ni kuhusiana na ule mti ambao mimi nimeuposti jioni ya jana. Huu mti kiukweli kabisa unaitwa mkwakwa, na mti huu sana sana kesi nini unatibu sana kesi ya mfumo wa neva. Yaani hii dawa mara nyingi sana inatibu mfumo wa neva. Napoongelea neva namaanisha kwamba kuna tiba ambazo mwanadamu sometime anatakiwa atibiwe kupitia mfumo huu wa neva. Namaanisha vipi? Kuna wale ambao mara nyingi sana unawakuta katika miili yao wanakuwa na kitetemeshi kisichoisha. Unamkuta akikamata kikombe anatetemeka mwili mzima. Hata ukimkuta yeye mwenyewe tu kakaa anatetemeka mwili mzima. Yaani anakuwa yuko hot muda mwingi sana kwenye mwili wake, anakuwa anatetemeka na pia mwili unakuwa na joto kali sana. Kwa maana ya kwamba hiyo ndiyo identity yake ambayo yuko nayo, aidha iwe ni ya mabadiliko ya ghafla yalitokea hivyo au alizaliwa nayo. Lakini mara nyingi sana kwa sio kuzaliwa nayo, inakuwa tu inatokea na inaelekea kwenda kutengeneza identity kwenye mwili wako. Kwa hiyo huo mfumo unatibika na tiba yake ni huu mti. Kwa hiyo katika faida ambazo nitakupa leo kupitia huu mti, faida ya kwanza kwanza ni faida hiyo hapo ambayo nimekuambia. Kwa wale wenye mifumo ya kitetemeshi cha mwili, hii dawa inatibu. Lakini pia kwa wale ambao wanapoteza kumbukumbu mara kwa mara, unamkuta mtu umeongea naye kitu dakika 5 zilizopita, muulize tena anakuambia mimi hata sikumbuki tumeongea nini, au ameweka kitu sehemu sasa hivi alafu anaenda nje mpaka akirudi ajui ameweka wapi hicho kitu. Kwa hiyo tayari hilo ni tatizo ambalo linakuathiri wewe ndugu yangu. Kwa hiyo unapaswa upewe dawa ambayo ina uwezo kukutibu wewe, na si nyingine bali ni mkwakwa. Huu mti unatibu pia hilo tatizo. Lakini pia kuna wale ndugu zetu ambao wamedata, yani wamepoteza data kwenye vichwa vyao, tayari wamekuwa machizi, yani kwa maana ya kwamba wameshaelekea kwenye ukichaa. Ukimwona huyo mtu ana kesi ya ukichaa na imejitokeza tu ni ghafla, kwa maana ya kwamba haikuchukua hata miezi 6 hadi 7, au haijafika hata mwaka, naomba jaribu kuweza kumsaidia kwa hii dawa na itamsaidia, utanishukuru ndugu yangu. Wala usihangaike kwenda mahospitali, kwenda tena kwenda kuwekana huko panaitwaje kwenye hizi hospitali za vichaa, haina haja. Wewe tumia hii dawa na itakusaidia. Kwa maelezo zaidi nitakwambia mimi uitumie vipi ili iweze kukusaidia, au fika Baitul Afya Herbal Clinic pekee ndio inaweza ikapatikana hii dawa. So inaweza ndio inapatikana hii dawa. Lakini pia tatizo nini tiba nyingine kupitia hii dawa ambayo leo ni tiba ya 4 nitakwambia, na kwangu itakuwa ndio tiba ya mwisho kwa siku ya leo kukupa hizo faida. Faida yangu ya mwisho ambayo ni tiba ni kuhusiana na watoto. Wale watoto waliopoteza nuru katika miili yao kwa maana ya kudumaa, pia hii inatibu, tena inatibu na inamrudisha mtoto katika hali yake safi na kumfanya mtoto awe na